Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri lafundisha kweli.
Napenda kuwakaribisha ndugu watazamaji na wasikilizaji kwenye fundisho zuri katika mafundisho yetu machache yanayohusu siku 40 za maombi. Somo letu la leo limejengwa kwenye siku ya 24 ambayo ni Machi 26. Leo linasema uzuri usio na kifani wa Yesu. Tunapoendelea na somo hili tuombe kidogo. Baba, tunapozungumza uzuri sana wa Yesu, hebu uweze kuwa pamoja nasi, umfanikishe kila mtu kuona uzuri wako. Tuomba kwa jina lake Yesu, amen. Katika kutafakari uzuri wa Yesu tumepewa aya fulani iko kwenye Wafilipi 3 fungu la 7 mpaka 10. Anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, wala si hayo tu, ila naona kila kitu ni hasara tupu kwa ajili ya jambo bora zaidi, yaani kumjua Yesu Kristo Bwana wangu. Kwa ajili yake nimekubali kutupilia mbali kila kitu. Nimeyaona hayo yote kuwa ni takataka ili nimpate Kristo na kuunganishwa naye kabisa. Mimi sitaki tena uadilifu unaotokana na kuitii sheria, bali ninao ule uadilifu unaopatikana katika kumwamini Kristo, uadilifu utokao kwa Mungu na ambao unategemea imani. Katika fungu hili unavyolisikia ni refu, lakini kwa vile tunataka tujifunze uzuri usio na kifani wa Yesu, tunakuta hapa Paulo ametumia ulinganifu. Amelinganisha uzuri wa Yesu na mambo yale ambayo hayafai akayaita takataka. Na katika hali ya pekee kwa ajili ya kumjua Yesu, huyu Paulo aliona mambo yote yaliyokuwa yanafanyika kwenye taratibu za Kiyahudi na zile dini aliyokuwepo zamani yalikuwa ni takataka, akampenda Yesu. Sasa napenda nitumie muda mfupi kueleza kidogo neno hili faida na neno hasara. Katika hali ya pekee tunapoona uzuri wa Yesu na kuambiwa hiyo ana faida, kwa vile fungu la 7 anasema lakini mambo hayo yalikuwa faida kwangu, alafu na hesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo, yale mengine anahesabu kuwa hasara. Kwa hiyo tuone kidogo faida. Napenda mwelewe faida ili Yesu mpe faida sana. Katika viumbe asili tulio nao kuna nyuki. Nyuki ni mdudu mwenye faida. Akiwepo anasaidia kupatikana kwa asali, alafu kuchavusha mimea na mambo mengi. Alafu kuna mdudu anaitwa mbu. Huyu mbu ni hasara, analeta magonjwa, hana faida yoyote. Sasa Kristo unaambiwa yeye ni wa faida. Kuna kielelezo kingine nitakitumia kwamba Kristo yeye anatupatia wokovu. Huu wokovu tunaupata kwa imani. Lakini kama tutaacha kutamani huyu Yesu na kumwamini, tutapata hasara. Hasara tutakayoipata ni kwamba unapoyaamini mapokeo utapotea. Mfano wa tatu napenda kuzungumzia juu ya haki ya Kristo. Katika sehemu zingine za Biblia haki ya Kristo imezungumzwa kama manukato. Unapompenda Yesu ukamwamini, ukamkubali, basi unakuwa unavalishwa ile haki ya Kristo, unakuwa na manukato, unakuwa na harufu nzuri, unahesabiwa kana kwamba hukutenda dhambi. Lakini unapokataa hii haki ya Kristo, basi kwenye Isaya 64 fungu la 6 anaeleza kwamba mtu ambaye amemkataa Kristo akakubali mambo ya kidunia, hata mavazi yake ni unajisi, kwa lugha nyingine ni chukizo. Kwa hiyo wewe na mimi tunatakiwa tuchague upande wa faida. Neno jingine napenda kujifunza kuhusu Yesu kwamba unapomwamini Yesu unapata uongofu, lakini unapomkataa Yesu unapata hasara, kwa vile unakuwa na ugumu wa moyo. Na unapompenda Yesu, Yesu anakusaidia utoke kwenye uharibifu uingie kwenye utukufu.
Lakini unapokuwa humtaki Yesu, unaingia kwenye kitu tunachoita ushukaji. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yona, alipomkosea Mungu na kutaka kutoroka, unaambiwa alishuka, akashuka, akashuka, akashuka. Yeye alianza kushuka chomboni, baadaye akashuka kwenye kilindi cha bahari, alafu akakata tamaa. Katika hali ya pekee, Mungu wetu tunapompenda, tunapanda utukufu hadi utukufu. Kielelezo kingine kipendacho ni chakula, au kwa Biblia ametumia mkate. Unapompenda Yesu, Yesu ni mkate wa uzima. Lakini unapomkataa Yesu, basi unakuwa hovyo kama takataka au kama matapishi. Halafu kuna kitu nakipenda kuhusu Yesu ni utii. Unapomtii Yesu unakuwa na uhusiano mzuri naye. Kwenye Wafilipi 2 utakuta kwamba Yesu aliacha mbingu, akaacha utukufu, akafa kwa ajili yetu ili tumtii na sisi tutoke kwenye ile hali ya dharau, ya udhalilishaji, tupande hatua kwa hatua hadi utukufu wake. Lakini unapokuwa huna utii, unapata hasara. Unakuwa na kitu kinaitwa ukaidi au ugumu wa moyo. Wanaokuwa na ugumu wa moyo wanateketea. Kielelezo kingine cha faida nitakachokipenda mkielezwe ni waridi. Unapokuwa na ua la waridi ni zuri, lina harufu nzuri. Yesu ana harufu nzuri kwetu. Lakini unapokataa Yesu unakuwa mwenye kuchukiza. Kwenye mimea kuna mmea mmoja unaitwa upupu. Unawasha, basi unakuwa wewe ni mtu wa hasara. Alafu kitu nitakachopenda kuelezea ni mchungaji mwema. Yesu ni mchungaji mwema, anatujali. Lakini usipompenda huyu utapata hasara, utapambana na yeye ambaye wanamuita mshtaki wa ndugu. Sasa baada ya kutafakari hili fungu ambalo linaeleza faida na hasara na kwamba Yesu anatupatia haki yake, napenda tugusie kidogo eneo ambalo hiki kitabu kinapatikana. Unajua hili fungu limenukuliwa kutoka katika kitabu cha Wafilipi. Sasa ili kulielewa hili fungu na kulifurahia na kuona uzuri wa Yesu, tumuone jinsi ambavyo Paulo alikuwa anamuelezea. Paulo hapa namfurahia anavyoeleza. Ukisikia kwamba kuna furaha katika kumjua Bwana, hasa fungu lile la 4 la Wafilipi, anasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Nilikuwa nafikiri kwamba hiki kitabu cha Wafilipi ambapo fungu letu kuu limetoka kinavyoeleza furaha basi ni mfumo wa mahali pa sherehe. Lakini unapochunguza muktadha ni kwamba Paulo alikuwa gerezani, na kule gerezani aliteswa sana, lakini licha ya mateso mengi aliyoyapata, anapoandikia Wafilipi barua na kuwashukuru kwa jinsi wanavyomhudumia akiwa gerezani, basi anatumia neno shangilieni katika Bwana. Kwa hiyo katika muktadha wa hili fungu na kutangaza uzuri wa Yesu ni kwamba sisi, mimi na wewe, tunatakiwa tutangaze uzuri wa Yesu. Hata tuwe gerezani, tueleze ule uzuri. Kitabu hiki cha Wafilipi kimegawanyika kwenye sehemu 4. Utakuta sehemu ya sura ya kwanza inazungumzia furaha katika kumhudumia, kufanya huduma ya Kristo. Jambo la pili, furaha katika kuifurahia kafara ya Kristo. Amelipa bei. Nipende kutumia dakika chache kuelezea kulipa bei. Unajua watu wengi ninapokutana nao nawauliza vizuri tu, rafiki, je, unafikiri utakufa? Anasema ndio pastor, najua nitakufa. Lakini nikimuuliza swali jingine, rafiki, je, una mpango wa kwenda mbinguni? Anasema nikijitathmini nafikiri mambo ni magumu. Hapo siwezi kutoa maelezo. Lakini katika hali ya pekee ungekuwa ni mwanafunzi wangu unajibu hivyo, na huko kwenye shule unaambiwa unastahili kuja ofisini na kupata hamsa 5. Chwa chwa chwa, uchangamke. Sasa katika kufundisha hili somo nataka Wakristo wachangamke kwamba Kristo ameshalipa kafara, na ile kafara ni timilifu, na ndiyo inayoelezewa hapa. Unajua, siku moja nilikuwa na wajinga wachache ambao napenda niwaeleze habari zao na muweze kujua shida ya wale wasiomchagua Yesu. Mtu mmoja alipata bahati ya kuwa kwenye shule, halafu akawa anatuma ujumbe, baba, ile 10,000 imeisha, njaa ni kali, naomba unitumie nyingine. Wenzake wakamwona anavyokonda, Bob, mbona wewe umekonda sana? Anasema njaa.
Kaambiwa kwa kweli wewe katika wapumbavu, wewe mpumbavu namba moja. Kwa nini? Hii ni shule na ikifika saa ya kula unatakiwa ule, na karo uliolipa inakuhusu ule. Ho, kumbe sasa huo ni upumbavu hali nyingine. Siku moja nikapata bahati ya kupanda ndege kidogo kwenda kusini. Wakati ule wa miaka ya 90 kulikuwa hakuna lami kuelekea kusini. Basi tunaelekea Mtwara, tumepanda kwenye kindege kizuri, fahari ya Tanzania, tuko angani. Vidada virembo virembo wa Tanzania walivyo warembo, nchi yetu hii ni nchi yenye wanyama wazuri, wanadamu wa kupendeza. Basi akaambiwa, kaka, unapenda kinywaji gani? Sasa uchumi wangu si mzuri, pita tu. Yaani yule mtu anastahili kupata mboko 5. Yaani uko kwenye ndege ulishalipia ndege, halafu unaambiwa unywe kinywaji gani? Unasema nafikiri sina uwezo, hali yangu ni ngumu. Sasa nipende kuwaambia kwamba katika kulipa bei lazima ujue kwamba Kristo alishalipa bei. Niwaambie tu mfano ambao vijana wataelewa. Ukiwa hapa Tanzania kuna mpira mzuri wanaita Yanga na Simba. Mnaweza mle chakula na kijana, mnacheka, lakini ghafla magoli yakifungwa yanayofaa, basi utakuta kijana anaruka ruka kila mahali. Yanga imeshinda, Yanga imeshinda, Yanga imeshinda. Ambia yahe, tulikuwa wote tunakula pamoja pale, tena sio chakula cha heshima sana, tulikuwa wote tunakula viazi vitamu yahe. Sasa hivi viazi vitamu vimekupa wewe unaruka ruka. Sema wewe mzee, acha tu, Yanga tumefanya nini? Tumeshinda. Anambia mguu wako mbona ulikuwa tu hapa hapa chumbani? Kwambia bwana, Yanga tumeshinda. Sasa nikuambie, na wewe unapopita pita kwenye mambo yako ya kumjua Yesu, ruka ruka kwa fahari kwamba sisi walio upande wa Kristo tumeshinda. Na sababu gani tumeshinda? Yesu Kristo alikufa pale msalabani kwa ajili yetu, amelipa bei. Na hiyo ndio habari njema inayoelezwa kwenye kitabu kile cha sura ya pili. Kwa hiyo Wafilipi ni kitabu cha kusema you should rejoice. Sasa tuendelee kidogo kwamba sura ya 3 inasema ufurahie katika mateso ya Kristo. Haya mateso ya Kristo yalikuwa na mambo mazuri, yalitusaidia kupata wokovu, ile kwamba tumefiwa, amlitufia msalabani, amelipa bei. Jambo la pili, anatutakasa, wazungu wanaita sanctification, anatutakasa. Alafu mwishoni atatuandalia kuingia kwenye ufalme wa utukufu, wazungu wanaita glorification. Kwa hiyo katika hali ya pekee ni kuambie Yesu ni mwema sana. Na katika hali ya pekee ili ufurahie hii habari, ujue kwamba hiki kitabu cha Wafilipi ni kimojawapo cha injili za gerezani alizoziandika Paulo akiwa gerezani. Kwa hiyo kulikuwa na Waefeso inazungumzia umoja katika Kristo, Wafilipi inazungumzia furaha katika Kristo, Wakolosai inazungumzia ukuu wa Kristo, na Filemon anafundisha juu ya msamaha au upatanisho kwa sababu ya kumpokea Kristo. Sasa katika Wafilipi 1:21 kuna jambo zuri sana nalipenda pale. Wafilipi 1:21 anasema kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida kwangu. Kwa hiyo kuishi katika Kristo kunaonyesha furaha. Sasa katika hali ya pekee ni waambie kwamba kwenye Agano la Kale kuna kitu kinaitwa rehema ya Mungu. Kinafundishwa kwenye kitabu cha Yona. Yona kina sura 4 kama hiki cha Wafilipi. Yona wengi wanavyofikiri, wanafikiri sura ya kwanza inahusu Yona anamkimbia Mungu, alafu sura ya pili Yona anamkimbilia Mungu sasa, yani anaenda kwa Mungu kwa njia ya maombi. Alafu Yona sura ya tatu Yona anatembea pamoja na Mungu, alafu sura ya 4 Yona anaenda kinyume cha taratibu za Mungu. Lakini wataalamu wanaojua kukifafanua hiki kitabu cha wa Yona wanasema sura ya kwanza na ya pili ya Yona inahusu Mwebrania aokolewa, na sura ya 3 na ya 4 inahusu wapagani waokolewa. Kwa hiyo utakuta kwamba kwenye sura ya kwanza Yona ingawa ni mtoro, Mungu alifanya mpango akamkomboa. Na sura ya 3 na 4 hawa watu waliokuwa wadhambi walipomkubali Mungu waliokolewa. Kwa hiyo wewe na mimi tumeitwa ili kutangaza habari njema ya wokovu. Na huu wokovu tunaueleza kwamba una mambo matatu, kwamba kuna Yesu aliyekuja akafa Akafufuka na yuko mbinguni kwa ajili yetu. Na utakuta kwamba baada ya hayo tuombe mambo fulani ambayo tutayaombea sana leo. Tutaombea mambo manne ambayo napenda tuyajali. Tutaombea kujenga uhusiano wetu na Yesu, ili sisi kama wale watu wa mpira wanavyosema tumeshinda, na sisi tushinde kwa vile Kristo yuko pamoja nasi. Na tunaposhinda tukatae aina zote za ibada za sanamu. Na mwisho napenda tuweze kuombea mkutano mkubwa wa uchaguzi utakaofanyika Juni 6 mpaka 11. Sasa kwa kuhitimisha, nipende tu kukuambia kwamba kuna Yesu aliye mzuri, mkubali. Hakuna haja ya kupambana na mapokeo ambayo ni matapishi ya ambayo hata kupeleka mbinguni. Na kukaribisha tuombe uwezo wa Mungu. Baba mwema wa mbinguni, tunajua wewe Mungu uliye mzuri sana, umetutumia Yesu aliye wokovu ili tuweze kukataa uchafu. Tunaomba kwamba wewe uliye safi tukukubali. Wakati wa zamani Yona alikukataa, lakini bado mkono wako wa rehema ukawa pamoja naye, wapagani wakaokolewa. Na sisi leo Baba, tusaidie kila mmoja aweze kukubali kukutumikia na kuutangaza ule wema wako ndani ya siku hizi 40, ili wewe uweze kuwa pamoja nasi. Na watu wako wapatie roho ili waweze kuwa na roho ya uinjilisti. Twaomba tukiamini katika jina lisiloshindwa la Yesu Kristo. Amen.